إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركها في مهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين، صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين وقوله الحق المبين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تصغر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kufuata maamrisho na kujiepusha na makatazo. Tukiwa bado katika mwezi huu mtukufu wa Dhulqaada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia katika mwezi huu tusiwe ni wenye kuzidhulumu nafsi zetu. Kudhulumu nafsi zetu kuna njia nyingi, nadhani tumeweza kukumbushwa kwa njia moja ama nyingine. Leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia daul umam, gonjwa la kimataifa, ugonjwa ambao umeenea sehemu zote duniani, sio hapa Kenya peke yake, lakini ni gonjwa ambalo lilikuja hata kabla ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaweza kututahadharisha na gonjwa kama hili lisije likatupoteza na kutukosesha pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa fi alhadith alladhi rawahu at-Tabarani wal Hakim biisnad jayyid, imekuja kwa hadith ambayo imepokewa na Tabarani na Hakim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sayusibukum da'ul umam qablakum, litawapata nyinyi gonjwa la umma ambao walipita kabla yenu. Mtume anawaambia masahaba, kuna gonjwa ambalo lilikuja likawapata wale walikuja kabla yenu, na hili gonjwa litaweza kuwapata nyinyi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qalu wama da'u al-umam qablana ya Rasul Allah, masahaba kamuuliza Mtume, hili gonjwa la umma ama la kimataifa ama la kilimwengu ni gani ambalo lilikuja kabla yetu ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mtume akasema, al-asharru wal-batar wat-tashaghun wat-takathuru fi dunya thumma at-tabaghudh wat-tahasud thumma al-baghi thumma al-haraj. Mtume akataja baadhi ya magonjwa haya. Ni yale magonjwa ya nyoyo, ndugu zangu Waislamu, si yale magonjwa ambayo tunayajua tunakimbilia hospitali.
Haya ni magonjwa ambayo yako katika nyoyo zetu na inakuja kuharibu mujtama ambao tuko nao. Mtume akasema ni kibri, arrogance, kujisikia. Na hili ndio gonjwa kubwa ambalo limeangamiza umma wa leo. Wakati wewe unajisikia, wewe uko na kibri, wewe unajiona ndio wewe, ndio pale inakuja maafa makubwa. Ndugu zangu Waislamu, tunaona watu wanapigana sehemu za Kitui. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anajiona mimi ni bora kuliko mwingine, mimi kabila langu lina haki kuliko mwingine. Sasa ile mimi mimi, ile arrogance, ile kibri ni moja katika magonjwa ambayo ni mabaya sana, na ikifika katika familia, ikifika katika mujtama, inakuja kuondoa ile furaha ambayo iko. Mtume kataja baadhi ya mingine, inakuja chuki. Chuki pia ni moja katika yale magonjwa ambayo yanaingia. Unakuwa na chuki na mwenzako, chuki inakupelekea mpaka kumuua yule mwenzako. Chuki ile inakupelekea mpaka unamuona yule mwenzako hana faida yoyote. Mtume akataja nyingine, watakadhuru fi dunia, kushindana katika mambo ya dunia. Leo mimi nitafanya hivi, leo kila mtu anajionyesha. Mtume akasema atabaghudhu, kuchukiana, watahasud, na kuhusidiana. Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo yalikuja kabla ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini yote ndugu zangu Waislamu, tukiyakusanya yote, baba yao ama yule kiongozi wao inakuja inakuwa ni kibri. Wakati mtu anapokuwa na ile kibri, ile kibri ndio inamfanyisha anakuwa na chuki. Kibri inamfanyisha mtu anakuwa na hasad. Kibri inamfanyisha mtu anakuwa anachukia, hapendi mtu mwingine kwa sababu anaona yeye ndiyo amefika kuwa katika kiwango kama kile. Tukizungumzia hili gonjwa la kwanza ambalo ni kibri, ndugu zangu Waislamu, kuna aya nyingi na hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambayo Mtume ametuelezea kibri ni nini. Allah ametuelezea aya nyingi katika Qur'ani kuhusu mambo za kibri. Kwanza, kibri ndugu zangu Waislamu ndiyo dhambi ya kwanza ambayo imetukia katika hii dunia. Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah anazungumzia dhambi ya kwanza iliyofanyika duniani ni dhambi ya kibri ambayo inaongozwa na Iblis laanatullahi alayhi. Hapa inaonyesha ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tukiwa na sifa ya kibri, moja kwa moja sisi ni wafuasi wa Iblis laanatullahi alayhi, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi ya kuwa na kibri katika ulimwengu kama huu. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, wakati pindi Mola wako aliposema kuambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Tunajua hiyo kisa maarufu. Malaika wote wakasikia amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa wanayoamrishwa, wao wanafanya yale ambao wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasajadu almalaika illa Iblis, isipokuwa huyu Iblis. Aba, alikataa, wa kana min aba wastakbara, alikataa akakuwa ni mwenye kujitakabbar, kuwa na kibri, wa kana min alkafirin, akakuwa miongoni mwa makafiri. Hii aya inatufundisha ndugu zangu Waislamu, tukiwa na sifa ya kibri katika nyoyo zetu, kwanza tunakuwa wafuasi wa Iblis. Jambo la pili, tunaenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatuweka katika grupu ya makafiri. Kwa nini alikataa? Ndiyo pale hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kuhusu kibri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, anazungumzia kuhusu kibri, anasema kuwa la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min alkibr, hatoingia peponi yule ambaye ana chembe ndogo ya kibri katika moyo wake. Masahaba hawakuelewa vipi kibri, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu anapenda kuwa na nguo mzuri, anapenda kuvaa vizuri, viatu vizuri, Je, kupiga luku vizuri ni kibri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaieleza maana ya kibri, akasema batrul haq wa ghamtu nnas. Maneno mawili tu, kibri ni kuipinga ile haki. Jambo la pili ni kudharau watu. Tukiangalia hiki kisa cha huyu Firaun, cha huyu Iblis laanatullahi alayhi, Allah anasema aba, alikataa. Kwa nini alikataa? Kwa sababu yeye huyu ndio ile batrul haq, alipinga ile haki. Mwenyezi Mungu anamwambia sujudu, yeye anasema mimi si sujudu. Kwanza alipinga ile haki, ndiyo maana ya kibri. Jambo la pili, nini kilimfanya akatae? Kwa sababu wastakbara, alikuwa na kibri, alijiona yeye ni bora kuliko huyu Adam alayhi salatu wassalam. Ndio ile kauli yake maarufu imetajwa ndani ya Qur'an, anamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Mwenyezi Mungu, mimi ni bora kuliko huyu Adam. Adamu mimi umeniumba na moto, huyu umemuumba na udongo. Vipi moto utasujudia Adam, utasujudia udongo? Hapa ndio pale alijiona yeye ni bora kuliko Adam na akakataa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sifa hiyo, ndugu zangu Waislamu, ukikuwa nayo ama nikikuwa nayo ama yoyote yule ambaye atakuwa na kibri, ajue moja kwa moja ameikosa pepo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika aya nyingine, Suratul Qasas aya 83, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Allah anasema hiyo ndiyo nyumba ya akhira tunaijalia kwa wale wasiotaka kujitukuza katika ardhi wala ufisadi. Yoyote atakayeepukana na sifa ya kibri, hajioni yeye ni bora kuliko mwingine, basi ajue nyumba ya akhira ndiyo makazi yake. Lakini yoyote anayejivaa sifa ya kibri, akajitukuza kwa watu, akajionyesha yeye ni bora kuliko wengine, yeye lazima awe hivi awe vile, huyu ashaikosa nyumba ya akhira. Kwa sababu nyumba ya akhira Mwenyezi Mungu anasema naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Nyumba ya akhira nimewaekea wale watu ambao hawataki kujitukuza katika ardhi wala hawataki kufanya ufisadi wowote. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho na hatma njema ni kwa wenye kuwa na takwa na ucha Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo la pili, kama tutakuwa na sifa ya kibri katika nyoyo zetu, tujue kuwa nyumba ya akhira ambayo ni pepo ya Mwenyezi Mungu tumeikosa. Tukiondoka duniani na sifa hii ya kujitukuza, kujiona mimi ni bora kuliko mwingine, kujiona hii ni bora kuliko lingine, kujiona mimi hivyo, watu wako katika dunia kama hii. Leo kuna watu ndugu zangu wanajisikia sana, hata katika majumba za ibada, yeye anakuja na swali mwisho kule, kwa sababu yeye anajiona hapana, mimi sitaki kuzungumza na mtu, mimi sitaki kushikana na mtu, mimi ndio mimi. Anaswali akimaliza mbio anatoka, anafunga vioo vyake anakimbia. Yeye akiambiwa kuja ukusanyike na watu hataki, anajiona hawa watu they are not in my class. Ameweka ile class na bado iko katika nyumba nyingi. Kuna watu leo wanajiita family, watukufu sana. Unataka jambo gani? Unaambiwa ile ni royal family, usitegemee. Sasa tujiulize ndugu zangu, hii royal family wameumbwa na nini? Hawa watu ambao wanajisikia katika hii dunia, je, wameumbwa kutoka mbinguni ama wameumbwa na kitu gani ambacho ni special kwa wao? Ndio Mwenyezi Mungu anatukumbusha ndugu zangu katika Suratu Tariq, wasamai wat-tariqi wama adraka ma at-tariqu an-najmu ath-thaqib in kullu nafsin lamma 'alayha hafid. Mwenyezi Mungu anasema aya ya 5, falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat-tara'ib. Aangalie mwanadamu ameumbwa na nini. Leo kabla hujakuwa na kibri, kabla hujajisikia wewe ni bora kuliko wengine duniani, hebu jiulize umeumbwa na nini? Falyanzur al-insanu mimma khuliq, aangalie mwanadamu ameumbwa na nini. Allah anasema khulika min ma'in dafiq, Ameumbwa na maji yenye kuchuruzika, maji yanayotoka kwa nguvu. Ile ile sperms ambayo imeingia katika tumbo la mama, ile ile ikaja baadaye ikakuwa wewe ni mtoto, ndio yale yale ambayo mimi na wewe tumeumbwa katika hii dunia, ndugu zangu. Yakhruju min baini sulbi wattaraib. Kwa hivyo hakuna haja ya kujisikia hii duniani na kujiona mimi ni bora kuliko mwingine. Mtume anasema annasu sawasiya ka asnani almisht, watu wako sawa sawa kama vile kichana kilivyo, hakuna bora kuliko mwingine. Allah la li arabiyyin ala alajamin illa bittaqwa, hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu isipokuwa ucha Mungu. Lakini leo tunasahau mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunasahau aya za Mwenyezi Mungu. Leo tunajikuwa ni katika watu ambao tunajiona sisi ndiyo bora kuliko watu wote hapa duniani. Mwenyezi Mungu anatukumbusha aya nyingi, tusije tukajidanganya zangu. Anasema ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Allah anamkumbusha huyu mwanadamu, usikuwe na kibri, usijisikie wewe ni bora, usijiite mimi ni royal family, usijione mimi ni superior more than the others. Hapana. Ya ayuha linsani, ewe mwanadamu, Allah anasema ma gharraka birabbika alkarim, ni kitu gani na kudanganya wewe kwa Mola wako mtukufu mpaka unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka, Allah anakwambia yule aliyekuumba akakufanya sawa ukaadilika ukakuwa mzuri. Fi ayi suratin ma shaa rakkabak, ile aya Mwenyezi Mungu anaona huyu sura yake inafaa kuwa hivi, Mungu akakupatia. Lakini leo tumeumbwa ndugu zangu, tunasahau. Tukiendelea na sifa ya kibri, basi tutaweza kuikosa pepo ya Mwenyezi Mungu. Watu ndugu zangu Waislamu wanakuwa na kibri kwa sababu ya mali. Mtu Mwenyezi Mungu alikuwa amemuweka chini, akaja kumfungulia maisha, akapata pengine mali, akakuwa tajiri. Ile utajiri ndiyo unamfanya mtu anakuwa sasa yeye anadharau wenzake, anaona hawa sasa sio watu wangu, mimi nadili na watu huyu na huyu. Akialikwa mahali mimi siwezi kuenda pale pale, hapana, mimi jina langu siwezi, mimi heshima yangu hainiruhusu kuenda pale, mimi ni hivi na hivi. Amesahau yale mali ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, yamemfanya kibri na kujiana yeye ni bora kuliko wengine. Na kuna watu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amewajalia utajiri, hata huwezi kujua. Ukiambiwa huyu ni tajiri amefanya hivi na hivi, unasema hapana. They are very humble, very friendly, wanahusiana na watu. Hawa ndio wale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwasifu katika ile hadithi inasema, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimalu ma yunfiku yaminu, yule mtu ambaye anatoa sadaka akaificha mpaka mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa kitu gani. They are very humble. Ukimwona anavaa vizuri tu, hana haja kujisikia, hana haja ya hivi na hivi, anatembea na gari tu ya kawaida, akikuja msikitini anasalimia na kila mtu. Na huyu mtu ni milionea, ni tajiri mkubwa, lakini yeye mwenyewe anaona hakuna faida. Haya mali haya nikiyafanya mimi kuwa na kibri hayatonisaidia na kitu chochote. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu nao amewajalia pesa, ndio ukaona wanakuwa na kibri ya hali ya juu. Hana time ya kuzungumza na Waislamu wenzake, hana time ya kutangamana na watu. Yeye anataka tu ile wakati sasa, yeye anataka kuonekana peke yake. Ndio watu wanakuwa na ile kibri kwa sababu ya utukufu wa mali. Umealikwa mahali, unaona mimi siwezi kuenda mapema bwana, watu hawatoniona. Anangojewa nani? Ngoja ngoja, yani wewe ndio unangojea huko tu nyumbani, kwa sababu ile kibri imekuweka, unaona hapana, mimi lazima ningojewe na watu, ile shughuli haiwezi kuendelea mpaka huyo mtu mmoja aje. Na huyo mtu akikuja hasaidii lolote katika shughuli kama ile, lakini maadamu yuko na pesa, pesa inazungumza, anangojewa. Kila mmoja anainua kichwa, vipi? Ngoja kidogo, ngoja kidogo kidogo, namuona bwana ndio huyo anaingia mbele, shughuli inaanza. Sasa wewe unaweka watu kwa sababu ya mtu mmoja, ujue wewe hiyo itakuponza mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ni utajiri Mungu amekupatia, Kuna watu waliopita kabla yetu, matajiri wakubwa. Nini Mwenyezi Mungu aliwafanyisha katika hii ardhi? Allah anatukumbusha kisa cha Karun wakati wa Musa alayhi salatu wassalam. Anasema inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah anatukumbusha tajiri mkubwa zaidi katika huu ulimwengu alikuwa ni mmoja katika matajiri, ni Karun laanatullahi alayhi. Allah anasema inna Karuna kana min qaumi Musa, hakika Karun alikuwa miongoni mwa kaumu ya Musa. Karun alikuwa katika watu wa Musa. Fabagha alaihim, lakini aliwafanyia uonevu na kwa kutakabbar. Alikuwa na kibri, alijiona ni bora kuliko watu kama wale. Allah anatuelezea wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, na tulimpa katika hazina, hazina ambazo funguo zake zinalemea kundi la watu wenye nguvu kuzibeba. Mungu alimpatia mali nyingi, zile mago down ama mali zake, hazina zake zinabebwa na watu wenye nguvu, kumaanisha alikuwa na mali nyingi sana katika hii dunia. Lakini nini limfanyika ndugu zangu Waislamu? Idh qala lahu qaumuhu la tafrah, watu wake alimwambia usifurahi na kujigamba wewe Karun. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kujigamba. Watu wanampatia nasaha, yeye anasema hapana, nyinyi achaneni na mimi. Angalia hawa wafanyikazi wamebeba funguo zangu. Leo nani yuko na utajiri wa kubeba mafunguo zake kama Karuni katika hii dunia? Wale ambao tunaambiwa ni mabilionea, matrilionea katika hii dunia, je, mali yake alionayo, funguo zake peke yake zinabebwa na watu wenye nguvu? Lakini huyu Karuni alipofanya hayo akapatiwa nasaha akakataa. Mwenyezi Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Nini ilikuwa mwisho wake? Mwenyezi Mungu anasema tukamdidimiza yeye na nyumba yake ardhini. Yuko katika nyumba yake, yeye ni tajiri, jumba la kifahari, akashtuka tu jumba linazama, jumba linamezwa na ardhi. Hivi ndio mwisho wa huyu Karun laanatullahi alayhi. Kwa hivyo tuangalie mimi na wewe ndugu zangu, kama tutakuwa tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama tunamfuata huyu Karun. Sababu moja ya kutakabbar na kuwa ni kibri ni mali. Yale mali Mwenyezi Mungu alikupatia, ile ni neema ambayo Mwenyezi Mungu atakuuliza, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Mungu atakuuliza kuhusu mali yako. Ile hadithi mashuhuri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Lan tazula qadama abdi yawma alqiyama hatta yusala an arba, mguu wa mtu hautanyanyuka siku ya kiyama mpaka ulizwe maswali manne. Moja, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Mungu atamuuliza mali yako uliichuma vipi wewe? Mungu anajua vizuri sana, anajua mali yako uliipata kwa njia gani. Min malihi min aina iktasabahu, uliichuma wapi? Uliichuma vipi? Wa fima anfaqa, na uliitoa vipi mali kama ile? Kwa hivyo tusione ndugu zangu sisi ni matajiri tukasahau kama kuna hesabu. Mali ile utaenda kuhesabiwa moja baada ya nyingine. Mali kama hii isitufanye tukawa na kibri. Sababu nyingine ambayo inatuingiza katika kibri ndugu zangu ni utukufu, cheo cha mtu. Leo wewe ulikuwa tu kawaida kazini, mara Mwenyezi Mungu amekupandisha cheo, umekuwa supervisor, mara umekuwa manager. Basi sasa unaanza kujisikia, unaanza kudhalilisha wengine, unaanza kuwafanya wengine hawana maana kwa sababu ya cheo. Unasema unajua mimi niko na cheo kikubwa sana. Unatisha wenzako, mimi naweza ukafutwa kazi sasa hivi, mimi naweza kumwambia bosi akufute kazi na akakufuta, mimi ndiyo chawa wake, mimi ndiyo sauti yake, mimi. Mimi. Yani kile cheo ambacho uko nacho ndio kinakuingiza katika grupu ya nini? Ya kibri. Ndugu zangu, cha kwanza ni mali, cha pili ni cheo. Ndio Mwenyezi Mungu akazikusanyisha pamoja katika aya katika Qur'an.
Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimali fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Utaenda kulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mali yako na cheo chako ukiyatumia kwa njia ya kudhulumu wengine, ukitumia kwa njia ya kibri, ndiyo ujue utaenda kulia mbele ya Mwenyezi Mungu na hakuna kitakusaidia. Wa amma man utiya kitabahu bishimali, yule ambaye atapatiwa kitabu chake na mkono wa kushoto, fayakulu ya laitani lam uta kitabia, atasema ole wangu kama afadhali nisingepatiwa hichi kitabu. Anajua pale anapoelekea. Ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia, na laiti nisingejua hisabu yangu. Nishapatiwa kitabu na mkono wa kulia, najua ninapoelekea. Anaanza kulia. Walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya, natamani haya angeisha kule kule duniani. Hapo ndio atakumbuka kitu gani kilimsababisha kupatiwa na mkono wa kushoto, kitu gani? Ndio hapo itakuja kwa akili yake. Ma aghna anni maliya, mali yangu hayakunisaidia. I used to be very rich in this world. I used to buy houses from all around the world. I used to go many places in this world. I was very rich, very wealthy. I used to do this, I used to do that. Na sasa pesa zangu hazijanisaidia. Ma aghna anni mali, mali yangu hayajanisaidia. Halaka anni sultania, utukufu wangu umeniangamiza. Mimi nilikuwa nikifika mahali watu wanakimbia. Mimi kabla sijaenda watu kwanza wanaletwa wale madogi kuja kunusa ile sehemu ambayo mimi naenda. Mimi kabla sijaenda lazima barabara iwe safi. Mimi sitaki jam. Lakini yale yalikuwa ni ya hapa duniani. Kule akhira hakuna bora. Akhira hakuna kuangalia huyu wala huyu. Mwisho wako Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin daruha 70 dhiran fasluku. Mwenyezi Mungu anasema huyu alikuwa na kibri duniani. Sasa mali yake, utukufu wake, msimsikilize, mchukueni, mumfunge minyororo, mumtumbukize katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujue kuwa mwisho ya kibri ni moto wa Jahannam. Na hapa lazima tujifundishe ndugu zangu. Wewe unakuwa na kibri, kuvaa nguo mzuri, kuvaa viatu vizuri sio kibri. Unaweza kupiga luku vizuri tu, lakini mavazi yako yaende sambamba na mavazi ambayo yanataka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama hawajakatazwa kuvaa, lakini kuna mwongozo wao wa kuvaa. Allah anasema ya ayuhan nabii kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yurafna fala yu'dhaina. Ewe Mtume, waambie wake zako, watoto wako, wanawake wote waumini wateremshe zile mashungi zao mpaka chini ya vifua vyao. Haya ndiyo mavazi. Lakini leo tuangalie ndugu zangu, wanawake wetu ambao tuko nao, wake zetu, banati zetu, wanavaa haya mavazi ambayo tumeambiwa. Tunaona haya mavazi yamepitwa na wakati. Wewe leo ukiambiwa utoke na mke wako umevaa jalbabu, umepata mke mwema amevaa jalbabu, unamrudisha mbio. Wewe rudi huko, tunaenda out na jalbabu, kwani tunaenda kuonyeshana nini? Tunaenda matanga, tunaenda nini? Vaa zile nguo zako nimekununulia. Yaani unaona Mungu amekujalia mke mwema, lakini wewe unaona hapana, wewe mimi nitaenda kuchekwa bana, wewe majalbabu hayo wewe utavaa kwenu, vaa zile tight tight bana. Unaona hapo sasa ndio raha, mke wako amevaa tight, akipita huko anaitwa, akipita kule anafungiwa macho, akipita pale, akipita pale hivi na hivi. Wewe mwenyewe unamweka mke wako sokoni. Yale mavazi ambayo yanavaa, ile mwenendo ambayo tunatembea, kila mtu ameumbwa na muundo wake, ndugu zangu Waislamu. Ndio Mungu anasema katika ile maana ya kibri wa ghamtu nnas, na kudharau watu. Allah anasema katika suratu Luqman aya 18, wala tusagir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu anatukataza ndugu zangu, tusagir khaddaka linnas, Na wala usiwageuzie watu uso wako kwa kiburi. Kuna watu nawaongelesha, lakini vile anavyokuangalia hata lile jambo utakalo kumwambia wewe unasinyaa, humwambii. Vile kumsimamisha tu kwanza, unanisimamisha unataka nini? Yani ile sura amekutolea wewe mwenyewe utamwambia basi bosi wewe nenda nenda nenda. Ndio leo watu wako katika dunia ya leo. Unafanya kazi wa kampuni, matatizo yamekupata, fulani umefiliwa, una mgonjwa, unaenda kwa boss, ile kumueleza yule bosi ile sura na uso na kukunjia. Mwenyezi Mungu anasema wala tusaghir khaddaka linnas, usiwageuzie watu uso wako kwa sababu ya kibri. Mtu amekufuata muonyeshe uso wa bashasha. Ukiona mtu amekufuata ujue yeye ako na imani kama wewe utamsaidia, usimwache. Huna la kumpa, mwambie maneno mazuri. Wakulu linnasi husna, ambieni watu maneno mazuri. Huna cha kumpa, mtu amekufuata. Bwana, mimi niko na matatizo, mwanangu hivi, babangu hivi, wewe msaidie. Huwezi, mpatie maneno mazuri, mwambie pole baba, mimi sina leo, lakini nakuombea Mwenyezi Mungu atakupatia. Lakini mtu amekufuata unaanza kumkebea. Haya, hapa sio shirika la usaidizi, hapa sio hivi na hivi. Wewe umetafuta mahali, enda kaambia watu wengine. Yani unamfukuza yule mtu, unamgeuzia uso kwa sababu ya kiburi. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika ardhi kwa maringo. Mungu anajua mwenendo wako. Lakini leo tunabadilisha zile style, walking style zetu. Na nikasema mara nyingi vijana ambao wako hapa, vijana, Mungu amekuumba unatembea vizuri kuanzia ni kadogo mpaka umekuwa mkubwa, mwendo wako ni ule ule. Lakini unakuja kubadilisha kwa sababu huna pesa. Ukiangalia wallet yako hiyo ni kitambulisho cha Kenya peke yake. Lakini kibri ni yale mavazi ambayo uko nayo. Unapiga suruali chini ya makalio. Ukipiga suruali chini ya makalio, wewe huwezi kutembea tena mwendo wako. Utapenda mwendo kama unaenda kujisaidia. Vijana leo wanavaa suruali chini ya makalio, akitembea anatembea akiwa anaenda hivi sasa, kwa sababu ushabadilisha mwendo. Wala tamshi fil ardi mara, wewe unaona raha. Nilisema mara nyingi unapiga macheni, zile cheni sio mzito kabisa, lakini maadamu unataka kuonekana ni mtoto ana bendi, sasa unakuwa ni kama yule mtu amekunywa zile bangi ama zile drugs, hajielewi. Suruali chini, cheni kwa shingo, akitembea yuko hivi. Utasema huyu anaanguka, ndani kumshika, kumbe ndio mwendo wake. Huna hata shilingi. Ukigonga mayai tu, ukivunja yai huna cha kulipa, lakini unajiona wewe ndio bora. Ndio Mwenyezi Mungu anasema innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Hata uwe vipi, tembea, kanyaga ardhi, kanyaga, vunja vunja, piga kiatu yako. Kiatu wewe unavaa namba 40, unanunua kiatu ya 45, kiatu imeelekea kabla hujafika. Kiatu iko mbele, wewe uko nyuma, unaielekea, unaifuata. Unaona ni maringo. Vijana wangapi wako hivyo? Macheni, vijana vikuku, vijana vipuli. Hata yeye na Khadija na Sauda na Mariam hakuna tofauti, kwa sababu mavazi ya kike umeyachukua wewe. Sasa ndio pale unatembea na huku unakuwa na laana ya Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu man yalbas libsata almar'a wal mar'atu talbas libsata arrajul. Mwenyezi Mungu anamlaani mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume na mwanamume mwenye kuvaa mavazi ya kike. Allah anasema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kujivuna, mwenye kujifakhirisha. Wewe ni mwenye kujisikia, jisikie peke yako, hakuna kitu kitakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo kuna ile umimi, ndugu zangu, na kutishiana kama nilivyosema. Unamwambia mtu leo, utamuona mwanadamu anamwambia mwanadamu mwenzake, wewe usicheze na mimi bwana, mimi naweza kukulisha wewe na familia yako mpaka kifo chenu hicho. Usicheze na mimi, unijui mimi wewe. Mimi naweza kulisha familia yako mzima. Mimi. Mimi. Yaani wewe unajiona ndio bora. Ndio wakati wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kulikuwa na watu wawili. Mmoja anajifakirisha kwa yule mwenzake, anamwambia wewe unijua mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa fulani fulani fulani, anataja nasaba yake.
Pamoja na yeye watu 10, yeye na wengine 9 akawataja, hawa ndio familia yangu. Musa akaambiwa na Mwenyezi Mungu, huyo mtu alijifakhirisha na nasaba yake, mwambie hao 9 aliowataja na yeye wa 10 wote wako katika moto wa Jahannam. Yesu anaona ni bora kuna familia mzuri, hao waliowataja na yeye watu wote 10 wataingia katika moto wa Jahannam. Huyu mwingine anaambiwa, na wewe ni nani? Niambie wewe ni nani? Anasema mimi ni fulani bin al-Islam, mimi ni fulani mtoto wa Uislamu. Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, huyu ndiyo mtu mwema. Sasa leo kujifakhirisha, leo wewe unajua mimi ni nani wewe? One more call mimi. Nikipiga simu moja wewe utakuja kuchukuliwa juu juu hapo. Wewe usicheze na mimi wewe. Wewe. Mimi. Yaani tunajifakhirisha na vitu vya kidunia. Aidha pengine baba yako ni askari, aidha pengine baba yako yuko kwa cheo cha serikali, aidha pengine mama yako hivi na vile, ama uko na jamaa ama uko na nani, basi unaona wewe ndio bora kuliko wengine. Kila kitu mimi mimi. Na wengine ni kweli. Sasa watu wanaogopa. Akikutarajia hivyo wewe mwenyewe unarudi nyuma. Hata kama umefanya makosa namwambia wewe enda zako bwana. Hakuna shida, kwa sababu duniani hakuna haki. Ni kweli simu moja inaweza kupigwa wewe ukageuziwa kila kitabu. Wewe ndio ukaonekana mwenye makosa, yeye hana makosa. Kuavoid kila kitu namwambia nenda. Na kuna watu wanatishia na vitu, mimi unajua naweza kufanya kitu kibaya sana. Mimi. Hizi fakhri zote ndugu zangu hazitusaidii na kitu chochote. Ndio inanikumbusha kisa kimoja na rafiki yangu aliniambia watu vile wanajifakhirisha. Kijana mmoja kule Mombasa kule alikuwa katika lile feri linavuka kutoka Likoni pale kwenda kule sehemu za Digo. Kijana yule alipoingia akaona wallet yake isharambwa, haioni, si wallet, nafikiri ni simu. Simu yake haiko. Kabla feri haijafika mwisho katikati ya maji akasema, yoyote aliyeregesha aliyeiba simu yangu arudishe, ama nitafanya kama vile nilivyofanya mwaka juzi iliyopita. Watu wakaingia na uoga, akaona huyu alifanya nini? Na hiyo lazima utaogopa. Mimi nimesema last time, kama umeiba simu yangu regesha, ama nitafanya. Si simu, ilikuwa ni wallet. Kama umeiba wallet yangu niregeshe, ama nitafanya kitu nilivyofanya sijui 2007. Yule aliyeiba akarudisha. Aliogopa pengine atarogwa, pengine atafanywa hivi na hivi, akaregesha kwa yule mwenyewe. Watu wakamuuliza, haya ulifanya nini ulipoibiwa wallet hiyo miaka 2007? Alisema nilitembea na mguu kutoka hapa mpaka kwetu kule ninapokwenda, sina pesa, hivyo ndo nilifanya. Sasa mimi niliwaambia pia kama usiponipatia nitatembea na mguu. Yule aliyeiba akasema leitani sikujua kumbe wajifanya mjanja. Sasa ndio watu wengine ni warongo kujisifu kwao, wengine ni wakweli. Ukiona mtu anakuambia wewe mimi unajua mimi, wewe malizana naye tu. Usiweze kusema huyu pengine ni mrongo, pengine ni mkweli, ana watu wa juu, utakuja kudhurika bila matatizo yoyote. Tukimalizia ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokelewa na Abu Sa'id al-Khudri, anasema ihtajat an-naru ihtajat al-jannatu wan-nar faqalat an-naru fi al-jabbarun wal-mutakabbirun وقالت الجنة فيه ضعفاء الناس ومساكنهم فقضى الله بينهما إنك الجنة رحمتي أرحم بك من أشاء وإنك النار عذابي أؤدب بك من أشاء ولكيلهما علي ملؤها رواه مسلم. Imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo na moto zilibishana, kila mmoja anasema nani ataingia. Moto ukasema ndani yangu watakaa majabari na wenye kibri. Wewe kama uko na kibri ujue mahali yako ni katika moto. Pepo ikasema ndani yangu watakaa madhaifu miongoni mwa watu na maskini wao. Allah akaamua baina yao akasema, hakika yako pepo, wewe pepo ni rehema yangu, ninamrehemu kwako nimtakaye, na hakika yako moto ni adhabu yangu, na ninamwadhibu kwako nimtakaye, na ni juu yangu kuwajaza nyote wawili. Kila pepo itajaa, moto utajaa, na haujai kuacha watu wengine watakosa nafasi. Allah anasema ule moto unaulizwa, halimtalat, umejaa? Moto unasema hal min mazidi, wako wa ziada walete, walete tu, walete.
Hakuna kujaa hapa, lakini kumaanisha nyote mtaingizwa peponi ama motoni kulingana na vipindi vyenu ambavyo mnafanya hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia, Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Hata Mwenyezi Mungu ashatueleza ndani ya Qur'an, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waj'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakika sisi tumeumba mapote na mataifa mbalimbali, tukawafanya wanaume na wanawake, lengo kubwa litaarafu, kujuana. Leo tunasikitika watu wanauana kule sehemu za Kitui kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya nafasi. Hapa ni kwetu hufai kuingia, hapa ni kwetu hufai kuingia, wewe uko hivi. Hii ndio lile gonjwa ambalo linakuja kumaliza watu duniani. Leo kama kutapatikana ule uhusiano mwema na kushirikiana pamoja, Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja, wala tafarraku, msifarikiane. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atkakum, hakika mbora wenu ni yule mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tusiache hii sifa ya kibri, haitusaidii bali itatuingiza motoni. Tembea vizuri, kula vizuri, tembea na gari mzuri, hakuna shida, lakini usikuwe na kibri ukadharau wenzako. Allah anasema msidharau wengine, wala yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, watu wasidharau wengine, wale wanaodharauliwa wanaweza kuwa bora kuliko wale wanaodharau. Hata wanawake hawafai kuwadharau wanawake wengine, kwa sababu wale wanadharauliwa wanaweza kuwa bora kuliko wale wengine. Tunamaliza na hadithu al-Qudsi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi imepokelewa na Abu Hurairah anasema qala Rasulullah alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, al-izzu izari, utukufu ni kikoi changu. Mungu anasema huyo, al-izzu utukufu, al-izzu izari, utukufu ni kikoi changu, wal-kibriyau ridai, na kiburi ni shuka yangu. Faman yunazini fi wahidin minhuma faqad adhabtu, rawahu Muslim. Atakayeshindana na mimi katika vitu hivi viwili, basi mimi nitamuadhibu. Kwa riwaya nyingine nitamweka katika moto wa Jahannam. Mimi na wewe tukijiona tunakuwa na kiburi, tunajua tunachukua sifa ya Mwenyezi Mungu. Allah hataki kabisa mtu awe na kibri. Allah anataka tuishi vizuri ndugu zangu. Tukiondoka na hii kibri na hili gonjwa, basi tutakuwa na maisha mazuri duniani. Familia zitakuwa sawa, tutakuwa tunatembeleana. Leo kunakuwa na kibri mpaka ya watu wa ilmu ndugu zangu. Kuna watu Mungu amewapatia ilmu lakini wako na kibri. Nimesema mara nyingi, njoo utoe darsa wapi? Mahali fulani siwezi. Huko siwezi, kwa sababu yeye anajiona hii ilmu yangu mimi si ya kupatiwa hawa watu bwana. Ilmu yangu mimi ni kuwapatia matajiri. Kuja kuna hivi na hivi, mimi siwezi kuhudhuria bwana. Hizo vikao hizo siwezi bwana. Nini? Kibri. Wako na ilmu lakini ile ilmu inamfanya na kuwa kibri, kujiona yeye ni bora kuliko wenzake. Utampata anaenda sehemu ambazo matajiri wamejaa, matajiri wamekaa pale, anajiona raha. Lakini ukimuita mahali ambapo ni slums, mahali vitongoji, mahali nini, anaona hapana. Njoo utoe darasa msikitini. Msikiti gani? Huko siwezi bwana, huko. Kwa sababu nani ataniona? Mimi nataka nisimame msikiti hapa, makamera huku, makamera kule, kila mmoja ma YouTube live, niko pale ndio najiona na raha. Lakini sasa hiyo kibri itakusaidia na kitu gani? Na wewe ni msomi, Mungu amekujalia dini, lakini unakuwa na ile kibri. Unazungumza na yeye, unamtumia message, anaangalia, unaona imekuwa delivery, hata kujibu hajibu. Huyu hata simjui. Anamwangalia kwa Truecaller huyo, huyu hapana huyo. Lakini ukiitiwa mahali ambapo kuna mahali pazuri, ndio pale utamuona mbele mbele. Kwa hivyo kibri, Mwenyezi Mungu anasema ile ni shuka lake. Ukitaka kushindana na Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakuingiza katika moto wa Jahannam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata, na wenye kuyasikia mabaya na kuepuka. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.